Jukumu lako ni moja tu, ni kufata maelekezo na masharti tuliopewa na wataalamu wetu. Na nyinyi wenye mabasi hakikisheni mnapuliza dawa, na mkitaka namba zimewekwa pale za simu, waulizeni wataalamu aina gani ya dawa tukipuliza itaweza kuondoa mazalia, usambazaji na kufanya usafi uwe mzuri zaidi. Nimalizie kwa kusema ugonjwa huu tuna uwezo wa kujikinga, lakini tiba yake haijapatikana. Hata mataifa makubwa duniani yametikiswa. Nilikuwa naangalia nyuzi alfajiri, Marekani nao pamoja na ukubwa wao na kujimwambafai kwao wamekwama. Tafasiri yake ni nini? Si swala la madaktari bora, si swala la kwamba mna pesa nyingi, si swala la kwamba mna vifaa vingi, nyinyi mnaongoza dunia, la hasha, bali nafasi ya Mungu inaonekana ya kwamba mwanadamu naye ana ukomo wake. Kwa mantiki hiyo, wananchi wote tukiwemo na wakazi wa Dar es Salaam, tuendelee kumsihi Mungu atuepushe na hili janga. Mungu huyu katulinda na Ebola, sio kwa sababu tuna akili sana, la hasha. Hata sasa hivi kutokana na idadi ya watu wengi kufa duniani, bado mkoa wa Dar es Salaam hakuna kifo hata kimoja. Na si hivyo tu, hata wagonjwa wenyewe waliopatikana wanaendelea vizuri. Hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, tuhakikisha kwamba kila mmoja kwa imani yake anamsihi Mungu. Tuachane na watu wanaoamini washirikina na waganga wa kienyeji kama kina Zitto Kabwe, sababu yeye hawezi kuamini tofauti na washirikina. Kwa nini nasema hivyo? Sababu hata rais wetu aliposema ya kwamba sisi tunamwamini Mungu, tusiogope korona kana kwamba hatuna Mungu, Zitto Kabwe ni wa kwanza kutwiti na kusema oh, unawaambia watu waendelee kusali badala ya watu waache wafunge makanisa na misikiti. Ebo. Kwa hiyo tuache kusali tusubiri korona. Kama Mungu ametulinda tangu itangazwe mpaka leo hakuna mtu aliyekufa, kwa nini tusiendelee kumwabudu huyo Mungu ili atuvushe salama kwenye ugonjwa? Ni watu waliofilisika na wanapenda tu kujitengenezea sifa ambazo hawana. Tusiwasikilize hao. Tumpe nafasi Mungu wetu ya kutuongoa kwenye janga hili. Tumelindwa na Ebola, tumesikia Ebola Kongo. Hapa Ubungo kuna magari yanatoka Kongo yanakuja. Kwa nini hatuna Ebola Tanzania? Kwa sababu ya mkono wa Mungu. Tulisikia tsunami, tumepona kwa sababu ya mkono wa Mungu. Tulisikia mwaka jana kimbunga kikubwa kinapiga nchi nyingi, wataalamu wakatuambia kitakuja mpaka Dar es Salaam. Tuliomba, Mungu akatuvusha, wala kimbunga akikuja katika mkoa wetu. Kwa nini tusimwamini Mungu katika Ebola? Kwa nini tusimwamini Mungu atatuvusha kwenye corona? Kwa nini tusimwamini Mungu kwenye mambo mengine? Tusikubali kwa wanasiasa uchwala waliofilisika watuingize kwenye imani zao za ushirikina na kulifanya taifa hili kama linaishi kwa kupiga ramli. Tunaye Mungu ambaye yuko hai na tutaendelea kumlilia atuokoe na corona Tanzania.